Global Exclusive.
TV hapa ni exclusive nyingine. Mimi naitwa Aaron Felix, nipo na Jean Baptiste Mugiraneza. Kwa wanasoka wa Tanzania wanaweza kuwa wanamkumbuka huyu mtu aliweza kupita klabu gani hapa nyumbani. Huyu alipitia Azam, baada ya kutoka Azam akaenda pale Gormahia, baada ya Gormahia APR, APR akarejea hapa nyumbani nchini Tanzania kuendelea kusakata kabumbu la hapa nyumbani. Bwana, mambo vipi?
Safi sana, kama kawa.
Kama kawa. Kitambo kutoka hapa Tanzania Azam, miaka kadhaa ukapita pale Gormahia, APR, mpaka sasa hivi umerejea tena hapa nyumbani.
Ndiyo nilikuwa Azam tangu 2015, 2017 ndo nikaondoka. Nikacheza mwaka mmoja Gormahia, afu APR wakazungumza na Gormahia wakanunua mkataba wangu, ndio nikarudi APR mwaka mmoja tena nikarejea tena hapa KMC. Yaani mimi si mgeni kwa ligi ya Bongo hapa.
Wageni labda ni wale ambao wanaanza kufuatilia soka sasa hivi.
Ndiyo.
Unaonaje mabadiliko ya ligi kuu Tanzania bara kwa sasa hivi? Kwa sababu ni muda mrefu sana umepita, kitambo sana.
Ndiyo kuna mabadiliko, yani wakati nilikuwa Azam 2015 sana sana ulikuwa unaona waamuzi walikuwa wanavuruga sana mpira wa Bongo, lakini siku hizi bora kabisa unaona kuna mabadiliko, waamuzi wanajituma, hata kama huwezi ukafurahisha watu wote, lakini at least wanajitahidi sana. Hiyo ni moja. Ingine unaona kabisa kuna wachezaji wa hali ya juu. Kila timu ilijaribu kusajili wachezaji wazuri. Siku hizi huwezi kwenda kucheza na timu unasema hii ni timu ngumu na wala ndogo. Timu zote ziko kwa level moja. Mfano ukienda cheza na Alliance, unajua hii ni timu ndogo, lazima tutapata point, lakini sio hivyo. Sisi nakumbuka wakati tulikuwa Azam, tulikuwa tukienda kucheza na Simba au Yanga tunasema hapa lazima tupigane tupate pointi tatu, ikikataa pointi moja. Lakini tukienda cheza na Mbao sijui Africa Lion tunasema hizi pointi tatu lazima tunazo. Lakini ligi ya Tanzania siku hizi kupata pointi tatu hata timu ndogo hata timu kubwa ni ngumu sana. Hiyo naona ndo inaleta changamoto sana kwa juu. Unaenda cheza kila mchezo unajua hii lazima utumike upambane kwa juu upate hizo pointi tatu. Kila timu kabisa imejitahidi kwa uwezo wake.
Wachezaji watatu Bongo ambao wanakupaga wakati mgumu sana pindi unapoingia kwenye pitch, yani kwenye uwanja unaowafahamu wewe.
Wachezaji watatu wenye walikuwa wananipa ugumu, umoja naona hayupo, Kichuya. Kichuya ndio mchezaji wa kwanza alikuwa anatupa ugumu sana wakati nilikuwa Azam. Alikuwa kwenye form nzuri sana, alikuwa mchezaji mwenye na speed sana, afu mwenye anafunga kipata na chance moja naitumia. Nakumbuka mechi tuliyokutana na Simba Uhuru, alitufunga goli dakika za mwisho, na mimi ndo nilikuwa na majukumu ya kumkaba, nikamkaba kabisa, mwalimu akaniambia fresh, lakini dakika za jioni katupiga shuti la mbali na tukafa Uhuru goli 1-0. Ilikuwa Kichuya, afu mchezaji mwingine alikuwa Okwi. Okwi naye alikuwa Emmanuel Okwi, alikuwa mchezaji mzuri sana, alikuwa mzuri kitekniko, afu ana nguvu, anatumia akili. Yani alikuwa striker mzuri kwangu, alikuwa ananipa ugumu sana. Mchezaji mwingine alinipa changamoto kubwa sana, ilikuwa Kagame 2015 wakati nilikuwa Azam na si ndo tulikuwa wabingwa, tulimpiga Gormahia 2-0. Mchezaji alinipa kazi sana ni Olunga. Michael Olunga, wakati tulimfuatilia mechi zote kipindi hicho, mechi za nani za Kagame, akapiga Yanga magoli, alitoka sijui mechi karibu zote alifunga magoli. Wakati tulienda kutana nao Azam finali, mi nikapewa majukumu ya kumchunga. Mimi nilikuwa kiungo mkabaji, yeye ni striker. Nikapewa majukumu na kocha Stuart, akanambia yani usichezi na yeye bora asichezi. Tukiweza kumumaintain yule Olunga tumemaliza kushinda mechi. Jamani, nilimkaba kabisa, bahati nzuri hakufunga goli, lakini na mimi mechi kuisha nililala siku mbili. Alikuwa ni mtu mwenye ana nguvu, ana speed, ana movement nyingi, na nilikuwa nimepewa majukumu popote ataenda mimi nimfuate. Mechi hiyo kabisa Mpaka sasa hivi siwezi kuisahau. Au watu watatu walikuwa wananipa kazi ngumu sana.
Kwa wakati ambao nimejaribu kumfuatilia Jean Baptiste Mugiraneza, ukiwa kwenye timu ya taifa unakuwa uko very fired pale Rwanda, lakini kwenye vilabu hivi vya kawaida hivi unakuwa ule moto hatuoni sana, ila timu ya taifa unakipiga sana utofauti na huko. Labda tuseme ni aina ya mfumo ambao unaochezeshwa kwenye timu ya taifa na vilabu ambavyo unakutana navyo.
Ndiyo kweli kila mchezaji anakuwa na, yani kila mwalimu anakuwa na mfumo wake. Yani wananizoea nikiwa national team, yani nakuwa niko uhuru, niko kiungo mkabaji, lakini napewa uhuru na mwalimu ananiambia we, najua kwa experience yako unajua gisi ya kucheza pale. Kwa hiyo timu yetu ikiwa na mpira, mimi nina uwezo wa kusupport, naenda kushambulia, na mpira ukiharibika najua nakuja kukaba. Lakini mfano mdogo kama nimekupa kwa mechi ya Azam na wala vile nilikuwa nachezeshwa Azam, mimi nilikuwa niko yani kiungo holding midfielder, sitoke hapo. Mimi nawapa security madefender wangu, nakuwa karibu ya Pasco Wawa, Aggrey Morris na Erasto Nyoni. Mimi nakuwa hapo, yani ile mipira yote ya juu mimi ndo nilikuwa na majukumu ya kuicheza na kuwapa support wakina wa Shomari Kapombe, Gadiel Michael akipanda kushambulia, mimi ndo na hakikisha kama security yao iko vizuri. Tofauti na vile nacheza national team. National team nakuwa na majukumu, timu ikishambulia, Kagera akiwa na mpira, hata mimi na support naenda kutafuta goli. Ndio maana utakutana national team ya Rwanda Mavubi, niko kwa wale wachezaji karibu 4 5 wenye wana magoli mengi, kwa juu nakuwa huru sana. Lakini sasa vilabu unafuatilisha mfumo wa mwalimu. Nawaza kama hapa KMC naona vile kocha Amada anachezesha timu yake. Mungu akipenda nikipata riseni nikianza cheza mwezi wa 12 dirisha dogo hapa kabisa gisi nimeona wa holding midfielder wanacheza hapa kwa mwalimu huyu, nina uwezo wa kufanya vizuri na kujaribu kutafutia timu yangu magoli.
Makocha watatu ambao utaendelea kuwakumbuka katika karia yako ya soka katika huu ukanda wa Afrika Mashariki.
Makocha watatu naweza kusema wengi walikuwa wazungu nimekutana nao, lakini wa hapa sijakutana nao wengi sana. Afrika Mashariki sijakutana nao wengi sana. Kwa wakati nilikuwa Gormahia tulikuwa na kocha mzungu, APR wote ni wazungu, Azam ni wazungu. Kwa hiyo sijakutana na wakocha wa Afrika, amna Afrika Mashariki ama amna. Mimi career yangu nimekutana sana sana na wakocha wazungu. Naweza kusema kama bora ya hao wakocha wenye walinisaidia sana. Kuna umoja anaitwa Parma Green, nawaza yuko Afrika Kusini, ndio alipandisha kipaji changu na kunipeleka Sweden kunitafutia timu pale, nikafanya majaribio kama miezi 3 nikakuwa na ile experience. Huyo ndio aliniona wakati nacheza mpira ya mtaani nini, akaniinua. Kocha mwingine alikuwa Stuart Hall, naye ni kati ya makocha wengi sana wenye nilikutana nao, walikuwa yani walinisaidia sana hata mpaka sasa hivi. Juzi alisaini mkataba na Wazito ya Kenya, na ni moja wa makocha wenye alimaliza kusaini akafika ananipigia simu ananiambia nije nifanye kazi naye, lakini already nilikuwa nimesha saini KMC. Ukizungumza na Stuart atakuelezea hiyo. Alikuwa anataka mimi nijiunge na Wazito hizi siku 2 zilizopita, lakini akakuta nina mkataba. Alinisaidia sana yani kuna yani wakati nilikuja Azam ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza ya kuwa professional. Nilikuwa nacheza nyumbani nini, kuja Azam ndio nimeanza kucheza mpira wa kiprofessional. Unajua ukicheza mpira wa nyumbani unakuwa unacheza vile unavyopenda we unavyotaka, lakini unajiachia. Lakini ukikutana na makocha professional na unajua we unakuja kucheza kwa level ya juu, kuna baadhi ya vitu unapasha kusahau. Sijui unacheza kwa malengo, unakuwa na nidhamu ya kimchezo. Alinisaidia naye, kuna vitu mingi alinionyesha katika kwenye soka langu. Kocha watatu ni anaitwa Ni mzungu mmoja anaitwa Petrovich, alikuwa kocha wa APR mwaka uliopita, naye ni kocha mwenye alinisaidia sana kwenye karia yangu ya mpira.
Mtazamaji wa Global TV, huyu anaitwa Jimmy Baptiste Bugiraneza. Kwa wale wana soka ambao wanalifahamu soka vizuri kwa hapa nyumbani Tanzania, sura hii kwao sio ngeni. Amepitia vilabu mbalimbali vya hapa Tanzania, amepita kama klabu ya soka ya Azam, amepata fursa kuweza kucheza na wachezaji kadhaa ambao unawashuhudia wewe ambao bado wapo wanaendelea kudumu katika soka la Tanzania kama vile Shomari Kapombe, ameweza kucheza na wachezaji kama Erasto Nyoni, Sergio Wawa, umeona? Bocco, John Bocco, wote hao wameweza kucheza nao akiwa pale Azam, lakini kadhalika na Erasto Nyoni na Agrey Morris, hao ni baadhi ya wanasoka tu. Na Aishi Manula pia ulicheza naye ya kama kipa.
Ndiyo tulicheza naye. Ndiyo tulicheza naye, mimi ndo nilikuwa nacheza mbele yake pale. Tulikuwa tunaelewana sana.
Katika hao wote hao wachezaji watano, yupi ambaye alikuwa ni rafiki yako kipenzi sana?
Wote walikuwa marafiki zangu, akina Erasto Nyoni pia Agrey Morris, wote walikuwa ni marafiki zangu, lakini pia mtu wa kwanza mwenye alinikaribisha Azam na nikajisikia nyumbani ni nahodha Rafael John Bocco. Akaniambia jisikie nyumbani. Yani kila kitu nilikuwa nikipata tatizo, najua ukifika kwa nyumba ya watu mara kwanza hujui kikombe kiko wapi, sahani iko wapi, yeye ndiye alikuwa ananikamata mkono na ananiambia tukanywe chai hivi, tufanye hivi. Lakini pia Shua Boy na kina Agrey Morris walikuwa warafiki zangu sana. Kabla ya kuja mazoezini asubuhi, kuna wakati Agre alikuwa anakuja nikamata nyumbani, tunaanza kwanza, tunaingia mtaani, tunakula miogo. Miogo nilikuwa sijui, tunakuwa ile miogo ya kukaangiwa.
Miogo kule Rwanda amna.
Yupo, lakini gisi wanaipiga hapa, wanaikaanga vizuri, inachemshwa, yani ilikuwa vizuri. Asubuhi kabla ya kwenda mazoezini, Agrey Morris anakuja na gari yake, ananikamata nyumbani, yuko na Shua, tunaenda mtaani kwa Shua, tunakula miogo, afu tunaenda mazoezini. Afu kuna Singano pia ndo alikuwa roommate wangu, tulikuwa tunaishi chumba kimoja na mpaka sasa hivi tunaongea naye. Erasto Nyoni hata mpaka sasa hivi naye tunazungumza naye. Yani ni hao wote walikuwa wa ndugu zangu. Pia ndugu zangu, ndugu yangu sana alikuwa Ismail Gambo, na ndo tuko naye hapa, na ndo alinikaribisha KMC. Alikuwa ndugu yangu mpaka sasa hivi ndo rafiki yangu wa karibu hapa KMC.
Sawa. Mimi sina mengi ya kuzungumza, zaidi tu ni kukumbusha tu kitu kimoja. Endelea kuwa pamoja na familia ya Global TV kuweza kupata ripoti zote za ndani na hata nje ya nchi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook na Twitter. Facebook na Instagram tunafahamika Global Publisher, upande wa Twitter tunafahamika Global Habari. Nilikuwa na Jimmy Baptiste Bugiraneza. Kwa jinsi unavyomtazama na soka lake, tena amerejea hapa nyumbani na amejiunga na klabu ya soka ya KMC. Ametaja baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaweza kucheza nao, marafiki zake, roommate wake Ramadhani Singano Mesa ambaye kwa sasa hivi yupo kule TP Englebert Mazembe kule nchini DRC Congo. Nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga, jina langu naitwa Aaron Felix.